Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo, injili Yesu Kristo bila mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na ukiumba nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema usiku wa leo. Nenda ukanene nasi kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Yohana, kitabu ni Yohana, Yohana 10, Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yesu anasema, Yesu ananiambia, anakuambia, mimi ndimi lango, mimi ndimi lango. Yesu anajiita mlango. Yesu anajiita mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Mimi ndimi lango, yeyote anaingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango wa wokovu. Yesu ndio mlango wa wokovu. Inaweza kuwa umefinyiliwa na dhambi, kuna uwezekano umefinyiliwa na addiction, pengine ulevi, pombe, chang'aa, kuna kitu kimekufinyilia.
Ari majere.
Yesu anasema yeye ndio lango la kuokoka, yeye ndio lango la kuondoka kwa shida hiyo, yeye ndio lango la kuondoka kwa hali hiyo. Huenda wewe ukai na mke, ukikaa na mke umemwacha, umechukua mwingine, umechukua mwingine, hiyo ni zinaa. Pengine wewe ni msherati, pengine wewe maisha yako yamekuwa machafu. Ukiona kila mwanaume unamtamani kwa moyo, unazini kwa moyo, huenda uko na tabia ambayo haimpendezi Mungu. Yesu anasema yeye ndio mlango. Yesu anakuhakikishia kwamba yeye ndio mlango, mahali utaenda, mahali dhambi hiyo itaondolewa, mahali utapewa nguvu ya kuishi maisha masafi. Sijaona katika maandiko yote ya Biblia, maandiko yote ya Biblia, hakuna mtu amesimama akasema yeye ni mlango isipokuwa Yesu Kristo. Yesu ndio mlango wa kutokea. Yesu ndio mlango wa wokovu. Yesu akisema hivi hamaanishi guesswork. Yesu hakuna mahali alifanya guesswork. Hakuna miujiza Yesu alifanya guesswork. Hakuna dhambi Yesu alifanya guesswork. Yohana 10:9, mimi ndimi lango.
Iye nenda pangani.
Yesu anasema hivyo.
Mwana.
Ukiangalia kitabu chengine pia cha Mathayo 7, Mathayo 7 katika Yohana 10:9, Yesu anasema yeye ndio mlango.
Wema.
Yesu anasema yeye ndio mlango, mlango wa wokovu. Katika Mathayo 7, Mathayo 7:13, Yesu anakuambia, ananiambia ingieni kupitia mlango huu, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Yesu anasema yeye ni mlango, mlango wa wokovu. Yesu anasema yeye ni mlango. Alafu katika Mathayo 7:13 Yesu anakuambia, ananiambia ingia katika hilo lango. Ingieni kwa kupitia mlango.
Mle kati dunia kawa kila mali. Jaji
Ingieni kwa kupitia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana la mlango ni mpana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Yesu anasema yeye ni mlango. Kwa Yohana 10 mstari wa 9, Yesu anasema yeye ni mlango. Wale watu wanaingia kwa Yesu Kristo wanaokoka. Kwa Mathayo 7:13 Yesu anakuambia, Yesu ananiambia, anakuambia ingia kwa lango hilo. Njia nyembamba, njia nyembamba. Kuna mlango ambao Mungu ameweka wazi. Yesu anasema yeye ndio huo mlango. Kuna mlango, Yesu anajiita mlango.
Yesu anasema yeye ni lango. Ukimwamini, ukitubu, ukimwamini Yesu anakuambia utaokoka. Maandiko mawili. Maandiko mawili Yesu anasisitiza yeye ni mlango na anakuambia uingie kupitia lango lembamba. Yeye ni mlango mwembamba. Kitabu cha tatu. Kitabu cha tatu. Kitabu cha tatu. Asante. Yohana 14. Yohana 14:6. Yohana 14:6. We, nani? We. Tumesoma vitabu vitatu, vyote vinasema Yesu ni mlango. Wale ambao wanaingia kwa Yesu Kristo, wale wanatubu dhambi na kumwamini Kristo, wanapata uzima wa milele. Hii ni Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Mtu haendi kwa Baba, mtu haendi kwa Mungu isipokuwa kupitia kwa Kristo Yesu. Unafikiria nini? Vitabu vitatu Yesu anasisitiza. Kitabu cha kwanza ni Yohana, Yohana 10 mstari wa 9. Yesu anasema yeye ni mlango. Kitabu cha pili ni Mathayo 7, Mathayo 7:13. Yesu anasema piteni kwa njia, piteni kwa mlango mwembamba, piteni kwa mlango mwembamba. Yesu ndio mlango mwembamba. Kitabu cha mwisho Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema, Yesu akamwambia mimi ndimi njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Watafuta njia, Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Watafuta njia, Yesu anasema yeye ndiyo njia nyembamba. Watafuta njia kwenda kwa Mungu, Yesu anasema yeye ndiye njia na yeye ndiyo uzima. Ukiingia jehanamu ni wewe. Mungu ameweka mlango. Vitabu vitatu vinaeleza Yesu ni mlango, Yesu ni mlango, Yesu ni njia ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Baba, ya kuingia paradiso. Nitaingiaje njia hii? Nitaanza vipi kwa njia hii? Ya. Hatua ya kwanza ni kuungama dhambi zako. Kuungama ni kuzitaja. Hatua ya kwanza ni kuzitaja dhambi zako. Mungu nimezini, usiogope. Mungu nimeiba. Mungu sijaheshimu wazazi. Mungu nimeishi maisha machafu. Mungu nimesengenya. Mungu nihurumie. Hatua ya kwanza ni kukiri maovu yako. Unapokiri unafaa utambue pia, mimi na wewe ni wenye dhambi tangu bustani mwa Edeni. Yaani hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwako na kwangu. Waje kwa Mungu ukijua wazi umefanya makosa, ukijua wazi wewe ni mwenye dhambi tangu asili ya Adamu. Alafu naambia Mungu nisamee, Mungu nihurumie. Hatua ya pili ni kutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Usimwambie Mungu nisamee nimezini, alafu kesho uko na yule kijana unazini naye. Alafu unakuja unamwambia Mungu nisamee, alafu unabadilisha kijana. Huo ni mzao unafanya. Hiyo Mungu hatakusamee. Hiyo si kukiri, hiyo si kutubu. Lazima umwambie Mungu, Mungu nitie nguvu, Mungu niondolee haya maovu, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie. Lazima ulie kutoka kwa moyo wako. Manake Mungu hakulazimishi paradiso. Wewe ndio unapenda dhambi, kama unaipenda dhambi Mungu anakuacha. Hatua ya pili ni kutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mungu anasema kwa Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Kutubu ni nini? Tubuni, geukeni kutoka makosa. Geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kwa makosa. Nilikuwa naenda nchi mbaya, nimetambua makosa yangu, nimemwambia Mungu anisamee, nimegeuka.
Naenda hii njia nzuri. Hii ndio kutubu. Kutubu ni kugeuza mawazo, moyo na matendo yako kwa uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu, si kwa nguvu zako, ni nguvu za Mungu. Moyo wako ukitaka kubadilika, Mungu anakubadilisha. Lakini ukitaka wanaume na unawataka kweli, ukitaka bwana za wenyewe, dhambi ukiipenda, basi Mungu atakuacha kwa sababu unapenda hiyo. Ukipenda pombe zaidi ya Mungu, Mungu atakuacha kwa pombe zako, na utalewa, utalewa, utalewa. Lazima uhukumike, uzunike. Mungu hajakupatia pumzi uimalize hapa duniani kwa uovu. Mungu amekupatia pumzi ili ya kuosha. Hatua ya tatu ni kumwamini Yesu Kristo. Hatua ya tatu ni kumwamini Yesu Kristo. Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Kuna watu wanatatizika, Mungu ana mwana. Ya Mungu ana mwana. Mtu yote ambaye yuko na roho ya Mungu ndani yake anaitwa mtoto wa Mungu. Yesu anakuwaje mwana wa Mungu? Mungu amechukua roho yake ameiweka ndani ya Yesu Kristo. Watu wakiokolewa wanapewa roho wa Mungu, anaitwa Roho Mtakatifu. Unakuwa mtoto wa Mungu. Shetani ana watoto? Shetani alibeba mimba? Hapana. Shetani ako na watoto na hakubeba mimba. Anakuwaje na watoto? Ni kwa sababu ukifanya matendo ya shetani unaitwa mtoto wa shetani, kwa sababu roho ya shetani iko ndani yako. Hivyo ndio Yesu anafanyika mwana wa Mungu. Vile vile unafanyika mtoto wa shetani ukitenda matendo machafu, waitwa mtoto wa shetani. Shetani hajazaa, shetani hajabeba mimba, lakini mbona maandiko yanasema kuna watoto wa shetani? Ni kwa sababu ukifanya matendo machafu, Mungu anaangalia shetani, roho ya shetani ni chafu na yako ni chafu, unaitwa mtoto wa shetani. Yohana 3:16, Yesu ni mwana wa Mungu, haina left, haina right. Kama hujaelewa, Mungu akueleze. Mungu akichukua roho yake mtakatifu akiweka ndani ya Yesu, Yesu anatenda matendo ya Mungu. Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Mtu akiokoka, Mungu anaondoa dhambi, anaweka Roho Mtakatifu wake ndani yake, anaitwa mtoto wa Mungu. Si kwa sababu Mungu amebeba mimba, ni kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yake. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Mtoto ambaye ameokoka anaitwa mwana wa Mungu. Malaika wanaitwa wana wa Mungu. So isikutatize. Mungu amekupenda, amenipenda, amemtoa Yesu Kristo, lakini hapendi dhambi zako. Anakuamuru utubu, ugeuke kwa njia mbaya, alafu muamini Yesu Kristo, dhambi zako ziondolewe. Mungu aondoe dhambi, aweke roho yake ndani yako, uitwe mwana wa Mungu. Hiyo ndio kazi Mungu anataka kukufanyia. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Wewe nani? Angalia. Tumesoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza tumekisoma ni Mathayo. Yohana samani. Yohana 10 mstari wa 9. Yesu anasema yeye ni mlango. Yesu anasema yeye ni mlango, na mtu yoyote, dini yoyote akiingia kwa Yesu Kristo ataokoka. Yohana 10 mstari wa 9. Yesu ni mlango. Tukasoma Mathayo 7 mstari wa 13. Yesu anasema ingieni kupitia njia nyembamba. Yeye ndiyo njia nyembamba. Ingieni kupitia mlango mwembamba.
Mungu akubariki.
Yesu anasema ingieni kupitia mlango mwembamba. Kitabu cha pili, Yesu anasema yeye ni mlango mwembamba. Kitabu cha tatu ni Yohana. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yeye ndiyo njia.
Aone yeye mwenyewe ndio.
Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kupitia kwake Yesu Kristo. Yesu anakupenda. Ile damu alimwaga msalabani si kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Wewe ndio utamkataa Yesu Kristo. Yesu hajakukataa, Mungu hajakukataa, wewe ndio unamkataa. Unapopenda dhambi zaidi ya ile kazi amekufanyia. Hata kama okay, sawa, hata kama umeishi maisha mabaya, si huzunike basi kwa hayo maisha. Hawezi jibadilisha kweli, lakini unataka Mungu akubadilishe. Unataka ndani ya moyo mwambie Mungu nisamee, nisaidie Mungu, niishi maisha masafi, nihurumie, niokoe.
Mungu nipeleke kwa hili lango ambaye ni Yesu Kristo. Mungu atakusaidia. Hakuna mtu amezaliwa msafi. Mimi sikuwa msafi. Mimi nilikuwa muovu zaidi, hata zaidi ya watu wengine hapa. Watu wanabadilishwaje? Watu hawajibadilishi. Watu hawajibadilishi, ni Mungu anawabadilisha. Wakifika mwisho, wakisema Mungu nisaidie, Mungu siwezi kujigeuza, nihurumie. Mungu anasikia, Mungu anaona machozi yako. Lakini kama unatenda dhambi na unafurahi kwa dhambi, Mungu hana kazi, Mungu atakuacha hapo hapo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, Zakayo alikuwa mwizi, Zakayo alikuwa mwizi. Lakini Zakayo aliposikia Yesu Kristo anakuja, watoza ushuru ni waizi. Aliposikia Yesu anakuja, Zakayo alikuwa mfupi. Zakayo alipanda mti mkuyu. Mtu mfupi kupanda mkuyu, mkuyu ni mti mkubwa. Aling'ang'ana kupanda mti. Yesu alipopita pale kulikuwa na watu wengi sana, lakini jicho la Yesu lilienda kwa Zakayo. Kwa nini? Zakayo kuna kitu anaonyesha juhudi. Zakayo anamtaka Yesu Kristo. Zakayo hana nguvu za kutoka kwa uovu, lakini anataka Yesu amsaidie. Maandiko anasema Zakayo alikuwa mfupi, alipanda mkuyu, alitaka kumuona Yesu akiwa katika utoza ushuru, alitaka kumuona Yesu. Unaweza kuwa kwa maovu, unaweza kuwa kwa ulevi, unaweza kuwa kwa usharati, lakini moyo wako unataka nini? Ukimtaka Yesu Kristo, kwa hiyo hali ya kushindwa, Mungu atakusaidia. Warumi inasema hivi, Warumi 8 ya Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Mungu anasema hakuna hukumu wale wanaoenenda kwa roho bali si kwa mwili. Mungu anasema hakuna hukumu kwa maandiko, lakini mbona watu wanahukumiwa? Mungu anasema hakuna hukumu, lakini mbona watu wanahukumiwa? Ni kwa sababu watu hawajatubu dhambi zao na wakamwamini Yesu Kristo, hiyo hukumu ikaondolewa. Mungu hayuko mbio kuweka watu jehanamu. Mungu hayuko mbio kukuweka jehanamu. Mungu hana haraka ya kukuweka jehanamu. Mungu angetaka kutuweka jehanamu, angekuwa amemaliza kila mtu. Lakini Mungu anasubiri. Mungu anasema acha nikupatie leo, acha nimpatie mwaka huu, pengine atabadilika. Mungu anasema acha nimpatie kesho kutwa, acha asiondoke, wacha endelee kukaa. Mungu anakuhurumia, Mungu ananihurumia. Lakini je, wewe ni ule wa kusikia na kutambua kwamba Mungu ananihurumia, yafaa nigeuke sasa? Umgeukie muumba wako, weke moyo wako tayari kukutana na yeye. Ama ni ule unasema potelea mbali, unaishi maisha machafu. Yesu anasema yeye ni mlango. Yeye ni mlango. Jinyenyekeze mbele za Mungu, naye Mungu atakusikia. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Mungu umenena sawa na inavyokupendeza Bwana. Waliosikia Bwana neno lako, nenda ukazidi kuongea nasi Bwana. Nenda ukayayushe mioyo yetu, wale walio waovu Bwana katika maisha yote yale Bwana ambayo hakupendezi, wale walio katika ulevi, uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka Bwana, uzushi, usda, uchawi, ulafi, wale ambao hawajazaliwa mara ya pili Bwana, ambao bado dhambi ya Adam inakaa ndani ya mioyo yao. Mungu naomba kwa neema zako na rehema zako, nenda Bwana ukawapatie huzuni ya kiungu toba na hata wokovu Bwana, maana Yesu alishuhudia kwamba yeye ni mlango na yote anayetubu dhambi zake, anayemwamini Yesu Kristo, dhambi zake zinaondolewa Bwana. Mungu asante kwa damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za mwanadamu. Nenda ukajitukuza usiku wa leo Bwana, nenda ukakutane nao, nenda ukakutane nami, Nenda ukakutane nasi, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Amina.
Wewe ongeaje? Wewe ongea hivyo.